Sawa, sasa nadhani nikuacheni, nataka kutoka.
He kaka, ujio wangu ina maana unaonekana kufukuza. Yaani ulivyonikuta tu hapa kuongea na mimi dada yako, unaaga safari tena unaondoka. Na nilivyokuja nimeambiwa uko ndani. Nimitieni kakaangu nizungumze naye. Sasa hivi unanisalimia, unafunga safari tena, unaondoka. Kwa hiyo ujio wangu mimi ndio unakufanya wewe uondoke?
Hapana dadangu, kwanza kuja kwako nimefurahi sana na nashindwa namna ya kutoa taarifa. Leo niko off, nilitoka mara moja nikarudi. Kuna kitu ambacho nimekisahau, kwa hiyo nakifuata tu narudi, na nahitaji dada tuje tukae tuongee mengi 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 sana. Nafikiri muda mrefu hatujawahi kukaa kuongea, majukumu tu ya kikazi. Unajua tena unapofanya kazi serikalini unakuwa ni mtumishi ambaye unahitajika kutekeleza.
Sawa kaka, nimekuelewa. Hamna shida, mimi mezali nipo na nimekuja na hapa ndo nyumbani kwa kaka yangu, wifi yangu yupo, mwanangu Diva yupo, najivunia. Wala usijali kakaangu, mimi utanikuta.
Jisikie huko na mimi.
Asante sana kaka.
Ukimwona Diva ni sura yangu, mama yake huyu hapa, jisikie niko mimi hapa nyumbani.
Ndiyo kaka. Asante sana kaka.
Kuwa huru, kumbuka aliyokuelekeza bibi yote, kaka yako ni kaka yako.
Ndiyo.
Ni hivyo dada yangu,
Sawa kaka, nimekuelewa. Utanikuta.
karibu sana.
Haya, asante na kutakia safari yako njema huko unapokwenda road huko. Mwenyezi Mungu akuepushie kila aina ya balaa, maana safari ni hatua kakaangu.
Inshallah dada yangu.
Sawa.
Haya.
Mm.
Mama Diva, mimi naenda.
Oh. Haya, lakini usichoke kurudi mara.
Sawa, nitajitahidi nirudi nije nipumzike.
Kabisa. Unajua nyumbani tena ugeni ndio huo.
Diva, mbona umekaa kinyonge? Hmm?
Hamna. Nilikuwa na
Unamshangiliaga shangazi kwenye simu. Sasa leo amekuja. Hmm?
tumeongea mengi, kwa hiyo na pia nina muda mwingi wa kuzungumza naye kwa sababu bado
Nikategemea hata nitakuona miguuni kwa shangazi mnadeka.
Kwenye simu ananipenda, lakini nimekuja hata muda kulala kwenye.
ananimaliza.
Sasa unagonga hodi kama kitu gani? Ehe, umekuja. Unajipia gani?
Bwana mimi
Hebu ongea kama mwanaume, unajipia gani umefika?
ndugu yangu mimi kilichonileta ni kuhusiana na swala la pale nyumbani.
Hamna shida, mimi hapa ni hela tu. Wewe kama umekuja umejiongeza, nipe fungu mimi niondoke. Mimi najua utakuwa umekuja nyumbani, umekuja uko vizuri. Fanya maarifa. Sababu
Lakini naomba unielewe. Unajua wakati huu ni mgumu sana na napitia vitu vigumu. Ndugu yangu, Mimi nimejipiga piga kile kiwango ambacho ulichonielekeza nitafute 50,000. Nimejitahidi, nimejichanga changa katika kile kiwango ulichoniambia nije nacho cha shilingi 50,000. Kidogo imekuwa ni ngumu kwangu. Nimepata 30,000 hapa, naomba upokee.
Yaani wewe umevurugwa sana. Tena wewe sio bure, utakuwa umerogwa. Wewe bwana, yaani ulikotoka huko umefika hapa unakuja na shilingi 30,000. Nilikwambia unipe shilingi 50,000, laki na 20, 50,000 wewe unatetea 30,000. Unafaa utana mimi. Eh bwana, usinichanganye akili bwana. Mimi nina mambo yangu huko ndani ya kufanya. Haiwezekani hadi muda huu hapa unagongea geti kwa fujo, unajua umekuja na fedha, mwisho wa siku hata hela huna. 30,000.
Ndugu yangu, 30,000
Kwenye laki na 20, ondoka. Nimeshakwambia ondoka. Usinichafue akili bwana. Wewe ondoka. Na chumba na vile vile sifungui. Hadi uniletee hela yangu utachukua vitu vyako. Usiletee bala ya Kiswahili bwana.
Lakini ndugu yangu, kuwa na ubinadamu wakati mwingine.
Sasa ubinadamu gani ni ufanye kwako?
30,000 unagoma kuipokea 30,000.
Kwenye laki na 20 wewe ungepokea? Yaani ni mfano umefanya kazi ya laki na 20 unaletewa 30,000, ungechukua? Eh? Ungechukua? Yaani 90,000 mzima ikae nje. Sifanyi biashara hizo mzee.
Ndugu yangu, naomba unielewe.
Sifanyi biashara hizo. Nataka hela yangu. Laki na 20. Hauna, ondoka. Kwani pale mzee ulichimbiwa kitovu wewe? Mbona kumpangangania sana? Eh? Nyumba niko ile ile moja. Tafuta nyumba zingine hata za shilingi 10,000, 15,000 ndio level zako. We vipi babu? Hapa ni mjini, using'ang'anie majumba ya watu. Sepa, ukipata hela utakuja nyumbani kwangu. Siwezi kukuruhusu uje eti uniletee shilingi 30,000. Nilikupa favor ya bure. Tafuta 50,000 uniletee. Nitakuacha. Lakini sio unaniletea shilingi 30,000, tena umenidharau vya kutisha sana. 30,000 unasema mimi sina.
Lakini ndugu yangu, naomba basi upokee kwanza.
Nipokee kazi gani? Mimi nakudai 30,000.
Karibu.
Diva.
Hey, karibu.
Asante jamani Diva huyo. Hey, jamani udugu wangu mie.
Karibu.
Asante udugu wangu.
Karibu.
Asante.
Vipi zako utokako?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Salama. Niambie.
Ni maana kitambo.
Kweli si unajua tena masomo.
Ila kweli. Vipi lakini shule?
Shule tunaendelea vizuri na nashukuru Mungu sasa hivi nimehitimu. Kwa hiyo nipo tu nyumbani, kwa hiyo utakuwa unaniona sana.
Lakini kama kawaida zenu yani. Akiondoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Bila hata taarifa.
Usijali, kawaida tu mbona.
Si tupo mtaani, lakini wenzetu wa nje mnavonoga sasa, mnang'adi basi, hadi naonea wivu.
Wewe naye bwana. Kuna kitu nataka nikwambie rafiki yangu.
Kitu gani tena iko ndugu wangu?
Kuna mkaka huyo kanichanganya wewe.
Mkaka tena?
Kuna mkaka nisipoongea naye nachanganyikiwa sana rafiki yangu.
Mkaka gani tena na wewe?
Ni delivery boda boda fulani hivi. Si unamjua?
Udugu wangu.
Anaitwa Medi, si unamfahamu?
Medi? Hapana, hata simfahamu.
Ngoja nikuonyeshe picha yake hapa. Picha yake. Unamjua?
Sana. 30,000 unasema mimi sina.
Lakini ndugu yangu, naomba basi upokee kwanza.
Nipokea kazi gani? Mimi nakudai 30,000. Nataka shilingi 50,000. Una chagua njia ya kwenda.
Lakini ndugu yangu ujue ni maisha.
Umenielewa mzee? Siku nyingine ukija na hela hivi vindogo ambapo mimi nataka hela yangu nipe cash. Una usije ukagonga hili geti baba. Ona kama kituo cha polisi. Sawa? Ondoka.
Lakini ndugu yangu, tumia ubinadamu ujue. Naomba upokee hichi kiasi kidogo cha pesa.
Alafu
Ndio nimejitahidi katika ile 50,000 ambayo uliniambia.
hii ni shilingi 30,000, si ndio?
Ndio.
Ni 30,000, si ndio?
Yeah.
Sasa sikia. Funguo sikupi. Nenda katafuta shilingi 20,000 huko unakokojua wewe, niletee hapa kabla ya kuingia giza. Nitakupatia funguo. Ondoka.
Ndugu yangu, kwa nini nakuwa hivyo? Kwa nini nafikia hivyo? Ndugu yangu, mimi nimejipiga piga kile kiwango ambacho ulichonielekeza nitafute 50,000. Eh?
Nimekuambia uje na shilingi ngapi? Kosa ni langu ni la kwako wewe. Uje na shilingi 50,000 unakuja na shilingi 30,000. Mzee, hiyo haiwezekani. Hii shilingi 30,000 nimechukua, nimekutunzia mwenyewe. Kwenye ile hela yako ambayo utakuja nayo unaongeza hapa kwa sababu unaongea hata kuhifadhi mwenyewe huwezi. Nenda mzee. Sasa mimi nikusaidie nini? Sinataka hela mimi.
Basi nipe funguo hata nibadilishe hata nguo.
Nikupe funguo?
Nibadilishe hata nguo.
Nenda kachukua hela mzee ulete hapa. Shida iko wapi wewe? Unataka nini? Umenipa shilingi 30,000. Katafuta 20,000 uniletee hapa. Acha kunisumbua bwana.
Sawa unanidai, lakini kwa nini unanifanyia hivyo ndugu yangu?
Nakufanyia nini?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nataka hela.
Ah, we, hebu sikiliza kwanza. Kuna nini? Eh?
Baba, huyu ni yule kijana ambaye ananisumbua kodi kwenye ile nyumba yetu ya juu. Siku zote hapa nalalamika mimi naonekana kama sidai kodi. Wao kumbe ni hao watu ambao wananisumbua kila siku.
Sasa kwa nini usimwambie kihekima? Mpaka na mimi nilikuwa na shughuli zangu kule, nashindwa kufanya shughuli zangu, kelele si kelele. Unaona? Kwa nini inakuwa hivi?
Baba, hao watu wananisumbua sana. Kwa sababu sio leo wala sio jana. Ana miezi minne laki na 20 anasumbua tu siku zote nikienda. Na siku sikuwa najua anarudi saa ngapi, analala saa ngapi. Kila nikienda simkuti. Na hapa nyumbani baba unataka hela, anafanya nini?
Sawa. Okay mwanangu, na wewe kijana njoni ndani tuongee ndani.
Sawa baba.
Sawa mzee.
Haya. Tatizo mwanangu hasa ni nini mpaka mkafikia pahala ambapo sipo?
Baba, hapa nyumbani mimi nilikuwa ni mtu wa kupewa lawama kati ya wewe na mama. Wananisii kwamba sio mfuatiliaji mzuri wa mali za baba yangu. Hicho ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana siku zote, na ndio maana nakuwa mdadisi sana. Hizi nyumba zote mlizoniachia mimi kwa ajili ya kuchukua kodi, kuna baadhi ya watu wananifelisha sana. Wale watu ambao nilikuambia kwamba miongoni mwa wasumbufu kulipa kodi ndio huyu kijana yumo. Siku zote ni miezi minne baba hajanipa kodi. Sasa tunakuwa tunafanya kazi gani? Nimtazame kwa jicho gani? Nimefunga chumba na funguo ninazo mwenyewe. Nimemwambia kabisa kwamba bila kodi sikupi hizi funguo.
Funguo zenyewe ziko wapi?
Hizi.
Ni hizi hapa. Sawa sawa.
Nimemwelekeza kabisa baba. Yaani ni mtu ambaye ananipa tabu sana. Sijui anarudi saa ngapi, sijui analala saa ngapi. Nimeenda saa 12 sijamkuta. Nimeenda saa 4 usiku sijamkuta. Sasa wewe unafikiri kuna kitu gani?
Sawa. Nimekusikia mwanangu. Ehe, na wewe kijana, tatizo ni nini?
Vipi, mbona unashangaa? Nini?
Huyu ndo Medi.
Vipi unamjua? Vipi unamjua?
Una mazoeana naye vipi yani?
Mbona umedauti sana? Vipi unamjua huyu?
Amna udugu wangu bana, simfahamu. Una mazoeana naye kivipi yani?
Hapana, hata simfahamu.
Kweli? Mbona kama upo hivyo? Upo sawa kweli?
Niko sawa ndugu wangu, yani kusema kweli una bahati.
Yaani ukisikia nimezama kwenye penzi, basi nimezama kwenye penzi la ukaka. Yaani kuachana na mali na pesa tulizonazo na elimu nilionayo, lakini naona sio kitu kwa jinsi ninavyompenda. Yaani nampenda sana kutoka moyoni. Yaani sijui nikuelezee vipi. Na nikwambie kitu, akitokea mtu yoyote wewe si nitamfanya nini? Yaani hata kutoa maisha yake nipo tayari. Nitatumia gharama zangu, pesa zangu kufanya chochote kwa ajili yake kwa sababu ya huyu. Yaani ninampenda kuliko kawaida.
Ah, ndugu wangu kweli. Kusema kweli yani naona umependa. Kusema umefall in love au sio? Lakini ndugu wangu naomba niende maana nilikuwa na haraka, nilikuwa naelekea gengeni huko nikasema nipite tu hapa niwasalimie.
Mbona haraka sasa?
Amna, unajua nyumbani sijaaga na mamangu namjuaga wewe. Kwa miaka mingi iliyopita na hisi ulikuwa unamfahamu vizuri.
Okay. Karibu. Ngoja hapa nimpigie kwanza niongee naye. Si yupo wapi? Nimemiss, sijaongea naye leo siku nzima. Yaani nakwambia moyo wangu unapasuka kweli. Bye shoga yangu.
Bye. Hello.
Yes, hello. Habari? Okay, Diva. Za siku mbili tatu. Ni kweli tumepotezana siku mbili tatu, ila mimi nadhani ni kwa sababu ya majukumu yamenibana hapa na pale, na kuna majukumu ya kikazi nafuatilia kidogo. Ya mambo ya kila saa, tutaonana, tutapiga story zaidi. Ni kweli siku ile hatukuweza kukaa tukafahamiana vizuri kwa sababu usijali basi, nitajitahidi bila shaka. Okay, sawa, asante. Asante.
Karibu hata hapa. Usijali, karibu.
Usijali, nitakaa tu. Usijali, sawa. Kwa maelekezo.
Asante kwanza kwa kunisikiliza ombi langu.
Okay, sawa. Bila shaka.
Naweza nikakuuliza swali?
Bila shaka unaweza.